Utabakia Mungu, utabakia Mungu tu, utabakia, utabakia, utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu tu.
Haleluya. Weka mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa tembea, salimia watu wawili watatu, mwambie nimebarikiwa, utabarikiwa na Bwana. Unaenda kumzalia Mungu mapacha mapacha. Tembea tembea, salimia. Glory be to God. Glory, glory, glory.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanafuraha tena leo kuwepo hapa? Weka mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana Yesu makofi. Glory. Hallelujah. Glory be to God. Wangapi wanafuraha tena kuwepo kwenye kongamano hili? Amen, amen. Amen. Hallelujah. Sauti haijakaa bado vizuri. Hallelujah. Sauti, sauti. Amen. Basi naomba ukae wakati huu, na Mungu ni mwema. Sauti ilikuwa imekaa vizuri sana, naomba muendelee kuiweka vizuri. Hallelujah. Weka stereo kidogo. Hallelujah. Iko mtu, weka stereo. Hallelujah. Weka mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu. Bado, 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 bado. Hayo makofi hayatoshi. Hallelujah. Amen. Ya jioni ya leo tunamshukuru Mungu sana. Leo ni siku ya kwanza tunakwenda kuanza, au kongamano limeshaanza. Wale wanaotuangalia mahali popote walipo, tulimaliza maombi ya siku 70 Jumapili iliyopita. Wangapi walibarikiwa? Nasema wangapi walibarikiwa na hiyo siku? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hata ukiachia hapo angalau naona sauti iko vizuri. Tulikuwa na ibada nzuri sana ya Jumapili, toka tarehe 6 mpaka Jumapili tarehe 16 tulikuwa na ibada ya ajabu sana. Hallelujah. Tulimuona Mungu. Wangapi walimuona Mungu? Nasema wangapi walimuona Mungu? Hallelujah. Bwana asifiwe. Na leo nina furaha sana. Baadaye tutasikia shuhuda kidogo ngalo ya mtu mmoja. Jumatano tulisikia ushuhuda wa mama yetu pale. Nataka tusikie ushuhuda tena. Ni gundua kwenye mtandao sauti ilikuwa chini sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yetu wa nyumba, Mama Happiness, Pastor Happiness. Wangapi wanamfurahia? Yeah. Pia na mimi namfurahia sana. Ninamfurahia sana. Kwa sababu kadiri wakati nilikutana naye miaka ile nilikutana naye wakati namchumbia mwaka 2001 na 2002 tukaoana. Miaka hiyo sikuelewa sana kwa nini Mungu alinielekeza kwake. Lazima niseme ukweli. Kwa sababu nilikuwa na projekti zangu zingine, lakini kumbe zilikuwa sio za Bwana. Kwa wakati Mungu anipeleka kwenye hii project ya kwake, niliangalia mara mbili mbili, lakini baada ya mwaka kama mmoja hivi Mungu akaniambia ndio huyu huyu bado. Akaanza kunielekeza kwake. Miaka karibia 23 baadaye ninaweza kukiri kwamba kumbe sio mimi nilichagua, ila Mungu alinichagulia chuma sahihi.
Alinichagulia chuma sahihi. Mgeukie mwenzako mwambie tafuta kile cha Bwana utafanikiwa sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kweli hajawahi kunitoa machozi. Kila siku ninaona ya kwamba nilikuwa chaguo sahihi na amekuwa msaada sana. Hata juzi juzi rafiki yangu mmoja, apostle mmoja tulikuwa naye, akaniambia kwa kweli Mungu alikupa mke, kwa sababu ile siku 70 hiyo ngoma tulipiga pamoja, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe alfajiri, iwe jioni, anatoka kazini anafanya mambo haya na yale, na bado nyumbani panamsubiri, lakini ngoma hiyo anaipiga kutokea hapa. Jamani, hili ni jambo la kipekee sana. Sio mimi ninayeishi, ila ni Mungu aliyenitetea. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Lakini pia nina furaha sana kumuona rafiki yangu Pastor Purity, mume wake na mama huyu. Nilipoenda Kenya mara ya kwanza kwenda masomoni, wao ndo walikuwa watu wa kwanza kunipokea vizuri sana, hii familia. Na wakati walikuwa hata sio wachungaji, lakini walinipokea, walinihifadhi, wakanitunza, wakanilisha. Yaani kama mlikuwa mnaona nikienda kule naongezeka zaidi. Huyu mama na mume wake ni wapishi hodari sana. Kabla hawajaitwa walikuwa ni wapishi kwanza. Walikuwa kwenye mahoteli yale ya makubwa makubwa, wao ndio walikuwa. Baadaye wakaingia kwenye biashara, wakafanya biashara, yani wakabobea, yani wakawa na utajiri. Huku Tanzania tunasema ukwasi usio yani nitamuonea sana kwenye Kiswahili cha Tanzania mpaka ikieleweke. Kwa hiyo alafu Mungu akaanza kuwaita. Mungu alipoanza kuwaita wakawa wabishi. Mungu akamwambia, kwa hiyo hiki kiburi cha hizi mali ndio mnazijivunia. Akaanza kuwashusha, akawashusha, akawashusha, akawashusha. Walipokuja kurealize ni Mungu, wakajisalimisha. Sasa Bwana ameanza tena kuwainua, na leo ni wachungaji. Mungu amewasaidia, wana kanisa. Wakati ule nimeenda kuanza kanisa kule Kenya, ilikuwa ndio kanisa lao. Tulianza na watu sijui watano na leo Mungu amewainua sana. Mungu amewainua, amewapigania. Kila nikienda Kenya nashangaa neema ambayo Mungu ameweka juu yao. Weka mikono juu, mpigie Bwana Yesu kwa ajili ya kukubali Mama Purity, Pastor Purity kuja tena Tanzania. Haleluya. Najua amekuja na mgeni wake atamtambulisha mtoto wao wa kiroho. Najua ni jicho lao huyo mtoto. Kwa hiyo najua kabisa atakuja kumtambulisha wakati atakapokuwa anasimama hapa. Bwana asifiwe. Mimi simuiti saa hizi, najua atakuja kutambulishwa vizuri na mama wa nyumba katika jina la Yesu. Usiharibu tena mtu wa Mungu, yani sauti ilikuwa imeshakaa vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Mimi ninafungua na somo ambalo Mungu ameweka ndani yangu. Nitafundisha leo na Mungu akinipa tena neema na kesho. Nafundisha somo linasema rehema inaposhinda hukumu ya moyo humfungulia mwanamke nguvu na kumfanya kuwa muombaji aliyefanikiwa. Nilishawaambia kwamba mababa zetu na walezi walitufundisha kwamba sio lazima uweke kichwa kifupi. Lazima uweke, unaweza weka kichwa kirefu ili ngaa akipata, kuna mtu unaweza sikiliza tu kile kichwa akawa amefanikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kichwa kinasema rehema, sema rehema. Rehema inaposhinda hukumu ya moyo. Kwa Kiingereza tunaita guiltiness. Rehema inaposhinda hukumu ya moyo, mfungulia Mwanamke nguvu na kumfanya kuwa mwombezi aliyefanikiwa. When the mercy triumphs over the judgment, will unlock the power of woman and will make that woman to be successful intercessor. When the mercy triumph over the judgment, will unlock the power of that particular woman and make that woman to be successful intercessor. Ni somo ambalo wakati nilipokuwa nafanya maandalizi ya kujua kitu gani ambacho nitasema kwa wanawake, Roho Mtakatifu aliweka kitu hiki. Unajua siku 70 zimetufundisha mambo mengi sana, lakini wakati tunafikiri kwamba labda Mungu amemaliza, bado anacho chakula kingi sana. Hello. Na ndio maana hili somo sio tu kwa ajili ya pengine ya mwanamke, lakini pia kwa ajili ya mtu yote anayetaka kuwa mwombezi. Tunaposema kuna tafsiri mbalimbali ambazo nitaziweka hapo baadaye, lakini nataka tusome neno la ambalo tunaita neno nanga au anchor scripture, ni kutoka kitabu cha Kutoka au Kutoka Exodus au Kutoka 25 mstari wa 17 mpaka 22. Kutoka kitabu cha Kutoka au Exodus number 25 verse 17 to 22. Biblia inasema hivi, Mungu alimwagiza naye Mungu akamwambia Musa, fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, na urefu wake utakuwa dhiraa 2.5, na upana wake dhiraa 1.5. Anasema atengeneze kiti kinachoitwa kiti cha rehema. Naomba mtu mmoja achukulie kiti kimoja, kile kiti kimoja hapo, hata hiki. Yeah. Fanya kiti kimoja, chukulie. Kwa akaambiwa afanye kiti kimoja kwenye madhabahu. Madhabahu ni kama ile pale, sijui kama watu wa mtandao watafika hapa, lakini alifanya hii ni madhabahu yetu. Lakini kwenye hiyo madhabahu Mungu alimwambia atengeneze kiti. Akishatengeneza hicho kiti, sasa angalia maelekezo ya hicho kiti. Nimekiacha pale makusudi ili uone hicho kiti. Alafu akamwambia nawe fanya makerubi wawili ambao wa dhahabu, na ufanye, anasema uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema huku na huku. Kwa hiyo kwenye kile kiti cha rehema, hiki kiti ambacho alikuwa amekitengeneza upande huu na upande huu. Kwa mfano tungeweza kuchukua ili ua, kumbe ni zito, akafanya kama mfano wa malaika, pandisha tu hapo juu, ambaye sasa huku kuna kiti, alafu hapa kuna malaika ambaye ameinamia kile kiti upande huu, alafu pia na upande huu afanye kiti kiinamie, yani yule malaika ainamie, huyo malaika mmoja wa dhahabu. Na hapa anaeleza sio wa dhahabu ya kawaida. Fanya kiti cha rehema, fanya makerubi au malaika wawili wa dhahabu. Kwa hiyo kule upande mmoja kulikuwa na malaika wa dhahabu na upande mwingine kulikuwa na malaika wa dhahabu. Bwana asifiwe. Alafu weka kerubi mmoja mwisho mmoja kama ambavyo tumefanya, na upande mwingine weka mwisho mmoja na mwingine mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Anasema fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, yawe kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mbawa zao. Sijui tafsiri kama nilichukua tafsiri sahihi. Na nyuso zao zitaelekeana na hili na hili. Nyuso zao makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Okay? Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani. Sasa hapa kwenye kiti cha rehema ayopo watu na hapa kwenye hawa malaika wafanye kama mabao yao kupitia walivyotengenezwa, wawe kama wanafunika kiti cha rehema, na huyu malaika mmoja huku na malaika mwingine upande huu, wafunike hicho kiti. Alafu hicho kiti kiwe juu ya sanduku la agano, na ile sanduku la agano ndani yake pawepo na kitu anaita ushuhuda. Hiyo ilikuwa ni amri 10 zile ambazo Musa alipewa, zilikuwa zinawekwa ndani ya hilo sanduku. Na hili sanduku sasa ndio lilikuwa linawakilisha, au sanduku la agano linaitwa sanduku la agano, manake ni sehemu ya, ni sanduku la makubaliano kati yetu na Mungu. Na hilo sanduku lilikuwa linawakilisha Mungu. Mnanielewa ninachozungumza? Bwana asifiwe. Halafu sasa angalia mstari wa 22, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, na katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Nataka uone hapo, anasema na hapo nitaonana nawe na kuzungumza nawe mahali hapo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili. Bwana asifiwe. Sasa fungua pia kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 16. Mambo ya Walawi au Leviticus chapter 16 verse 14 to 16. Biblia inasema hivi: kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema. Kwa hawa Walawi, turudi hapo sasa. Walawi walikuwa wanafanya kazi kuhakikisha kwamba Walawi ni wachungaji. Kama unaweza kwenda nje ukamnyonyesha itakuwa vizuri. Walawi walikuwa wanafanya kazi ya kupokea sadaka ya wanyama. Labda kabla hatujasoma hiyo mambo ya Walawi, naomba nenda pale kwenye kitabu kile cha Hesabu. Bwana asifiwe. Nenda pale kwenye kitabu kile cha Hesabu, kuna kitu nataka nikuonyeshe pale. Lakini au turudi pale pale kwanza. Turudi tu pale pale kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi 16, rudi pale. Anasema kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, mbele ya kiti cha rehema atainyunyiza ile damu kwa kidole chake. Kwa hiyo nitaka kutoa haya maelezo, labda baadaye nitaeleza kidogo, nitaeleza hapo mbele. Hawa wana wa Israeli labda kwa kifupi walikuwa wanaleta wanyama, na wakishaleta wale wanyama, maandiko yanatuambia, usiogope, ninajua adui ana, tuliwahi kuambiwa kwamba adui wanapenda kufinya watoto, kwa tuwafunike hao watoto kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Sasa hawa wana wa Israeli ili waweze kusamehewa, walikuwa wanakwenda kwenye madhabahu ya Mungu, hawaendi wao wenyewe, walikuwa wanabeba wanyama, na hao wanyama wakishafika kwenye madhabahu hawaruhusi kuingia patakatifu. Kwa sababu lile hekalu lilikuwa limegawanyika sehemu tatu, nje kama kule nje, na eneo kama hapo ambapo mmekaa, alafu na patakatifu pa patakatifu. Kwa hapa palikuwa na pazia. Kwa hiyo ili uweze kuingia patakatifu hauwezi, kwa sababu hapa anaingia kuhani mkuu mara moja. Halo? Tena taratibu tutakwenda kuelewa ninamaanisha nini. Alafu ili uweze kuingia huku huwezi ingia. Lakini pia huwezi ingia patakatifu kwa sababu walikuwa wanaingia makuhani peke yao. Mnanielewa ninachozungumza? Wale ambao walikuwa Walawi walioteuliwa kwa ajili ya kuhakikisha kazi za kanisa zinaendelea. Alafu kule nje ambao tunaita ua, huko kulikuwa na watu wote walikuwa wanaruhusiwa kufika, na hawafiki mikono mitupu. Walikuwa wanakuja na sadaka ya wanyama, na hao wanyama mojawapo aliyekuwa katika mojawapo ya sadaka, zilikuwa sadaka kadhaa, lakini mojawapo ya sadaka ilikuwa inaitwa sadaka ya dhambi. Hiyo sadaka waliokuwa wanakuja nayo, walikuwa wanakuja nayo wanawapa wale makuhani, wanaipokea kule nje. Alafu kabla hawajaipokea walikuwa wanaweka mkono juu ya hao wanyama. Kwa kama huyu ni ng'ombe au kondoo amemleta, kabla hawajamkabidhi kwa kuhani, wanaweka mikono juu ya yule kondoo. Kwa nini anaweka mikono? Kwa sababu kulikuwa na kitu anaitwa atonement, au kubadilisha hiyo dhambi aliyokuwa ameifanya huyu Mwisraeli na kuisukuma kwenda kwa yule mnyama, sababu yule mnyama alikuwa anaenda kuchinjwa. Na hapa tunasoma ile damu yake, katika damu zote zinachanganywa na kuja kuandaliwa damu ambayo yule kuhani mkuu sasa anaingia pale patakatifu. Lakini sasa nimekupa hayo maelezo kidogo, alafu nitakueleza tena zaidi. Sasa kilichokuwa kinatokea, huyu kuhani mkuu akifika pale, angalia mstari ule wa 15, kisha atachinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake ndani ya pazia. Maana yake anatoka huko, yeye anaruhusiwa kuingia kote, anatoka huko patakatifu anaingia patakatifu pa patakatifu. Akishafika kwenye hiyo, tuangalie hapa sasa. Akishafika hapa, anaimwaga ile damu kwa ajili ya watu na kuileta damu ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema. Ile damu ilikuwa inanyunyizwa juu ya kile kiti cha rehema. Sema kiti cha rehema. Mstari 16, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli, kwa sababu ya makosa yao, naam kwa ajili ya dhambi zao. Angalia, anasema vile vile kwa ajili ya rehema, anasema kwa ajili ya hema ya kukutania ikawa pamoja nao katikati ya machafu. Sasa angalia Hesabu, turudi sasa Hesabu mlango wa 7. Nenda sasa kitabu cha Hesabu mlango wa 7. Bwana asifiwe. Haleluya.
Wakati tunafungua hiyo hesabu, kumbuka somo letu tunatafuta kujua namna ya rehema inavyozidi hukumu ya moyo ndani ya moyo wa mwanamke na kumfanya apokee nguvu ya kuwa mwombezi aliyefanikiwa. Yaani hiyo ndio kitu ambacho, kwa sababu ningekuuliza sasa hivi kitu gani ambacho kinaweza kufanya ukawa mwombezi. Kumbuka thimu yetu ya kongamano hili, thimu yetu inataka kumsaidia mwanamke awe mwombezi. Wangapi wanatamani kuwa waombezi? Hello? Lakini hiki ninachokufundisha inawezekana unajua vitu vingi ambavyo ni muhimu sana. Mimi nakufundisha kitu ambacho kitakufanya kuwa mwombezi aliyefanikiwa. Wangapi wanatamani kuwa waombezi waliofanikiwa? Hello. Bwana asifiwe. Sasa angalia Hesabu mlango wa 7 mstari wa 39 na 40, halafu tutarudi tutasoma mstari wa 89. Na ng'ombe mmoja wa mume mchanga na kondoo mmoja mume na mwanakondoo mume mmoja wa mwaka kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume kuwa sadaka ya dhambi. Ule mstari wa 40. Ruka pale mstari wa 89. 89. Kisha Musa alipoingia ndani ya hema ya kukutania, angalia, ili kunena na Mungu, hema ya kukutania, ndipo alipoisikia sauti ikinena, angalia, naye ikinena naye kutoka hapo juu ya kiti cha rehema. Sasa turudi pale kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona, Musa alikuwa anaingia kwenye hema ya kukutania. Yeye alikuwa na vyeo. Musa alikuwa na vyeo vyote vitatu. Musa alikuwa na vyeo, alikuwa kuhani, alikuwa mfalme, lakini pia mbali na kuwa kuhani ambaye ndio ilimsaidia kuingia, lakini alikuwa mfalme. Halo? Kwa maana alikuwa kiongozi. Sasa kilichotokea, Musa akiingia kama kuhani, alipoingia ndani ya hema ya kukutania ili kunena na Mungu, Mungu alikuwa hasemi naye wakati mwingine tu hivi hivi. Alikuwa anasema naye, anasema ndipo Mungu aliposikia sauti ikinena naye kutoka hapo juu ya kiti cha rehema. Kwa sauti ya Mungu ambayo ilikuwa inaenda kwa mtumishi wa Mungu Musa ilikuwa inatoka kwenye kiti cha rehema. Kwa nini? Kilichokuwa juu ya sanduku la ushahidi, ambayo ndio ile ikitoka kati ya yale makerubi wawili, na naye akanena naye. Naye akanena naye. Sema akanena naye. Bwana asifiwe. Sasa tusome andiko la mwisho kwenye utangulizi wangu. Nenda Yakobo mlango wa 2. Angalia Yakobo mlango wa 2. Kuna kitu naamini leo utakipata katika jina la Yesu. Ninamtukuza Mungu kwa sababu kila mara anatufundisha vitu vikubwa sana. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu ambacho utajifunza leo, you will never be the same again. Hautabaki kama ulivyokuwa. Mgeukie mwenzako mwambie hautabaki kama ulivyokuwa. Angalia Yakobo mlango wa 2 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Hukumu, sema hukumu. Hukumu, hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Lakini anasema huruma hujitukuza juu ya hukumu. For he shall have judgment without mercy, that has shewed no mercy, and mercy rejoiceth against judgment. Kuna tafsiri nyingine anasema mercy triumph over the judgment. Mabibi na mabwana, nataka nitangulize kusema kwa nini Mungu ameniongoza kukupa haya maandiko.
Moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe kuwa mwanamke ambaye ni mwombezi, nisikilize vizuri, haitokani na sauti yako, haitokani na kukaa kwako ndani ya kanisa muda mrefu, haitokani na wewe kufahamiana na mchungaji au askofu, haitokani na wewe kusali kanisa kubwa au dogo, haitokani kama umesoma au hujasoma. Mafanikio ya wewe kuwa mwanamke mwombezi yanatokana kwanza na wewe kusikiwa na Mungu. Halo? Mnanisikia vizuri? Vile Mungu ambavyo utaenda kwake na akasema na wewe ukamsikia, kwa sababu Mungu akikusikia atakwambia kitu. Na ili wewe ufanikiwe kuwa muombaji lazima Mungu akusikie. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba unisaidie kuleta chaji. Haleluya. Waya chaji. Kuna maneno matano ambayo nitakutafsiria ili tuweze kuona. Ninachotaka kusema, utafanikiwa wewe kuwa muombaji kama mwanamke endapo utaelewa nafasi ya rehema za Mungu kwenye maisha yako. Utakapoelewa nafasi ya rehema za Mungu kwenye maisha yako, maisha yako yatafanikiwa sana. Halo? Nasema pasa, unazungumza nini? Leo Mungu alikuwa akinisema nami ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna wanawake wengine hawajiamini tena katika kuomba, hawaamini tena katika kutafuta uso wa Mungu ili Mungu afanye mambo ya rehema, ili Mungu aponye watu wengine. Na wengine hawajui nafasi ya kuomba rehema. Kwa hiyo wameishia kuhukumiwa, tunaita guiltiness. Kwa hiyo kila mara anapotaka kwenda mbele za Mungu, shetani anamzomea, anamuonyesha kwamba wewe huwezi omba, huwezi omba. Kwa nini hawezi omba? Kwa sababu shetani ametunza rekodi ya baadhi ya mambo ambayo aliwahi kuyafanya wakati fulani huko nyuma. Kwa hiyo anashindwa kufika kwa Mungu, na hata akifika anafika tu kwa sababu ya kuonyesha tu kwamba labda atimize sheria au taratibu za kanisa lake. Kama wewe mwanamke ambaye umekuja hapa, pengine kama tunavyoona hata wengine wameingia hata kwenye kufunga, kwenye Kwaresma, lakini hawafungi kwa sababu wanataka kutazamisha sauti zao mbele za Mungu na wafanikiwe. Wanafunga wengine ni sheria za, kwa sababu taratibu za dini. Hawafungi kutafuta kuona ya kwamba Mungu anaweza fanya kitu kutoka pale walipo wakaenda kwenye kiwango kingine. Sijui kama kuna watu wanaweza kunisaidia hiyo chaji. Kuna waya wake uko pale ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa ninachozungumza? Haleluya. Hiyo haiwezi kufika. Ule waya mrefu uko wapi? Sasa nataka nikusaidie kwenye hii semina ili uweze kuelewa ya kwamba kama utaweza kufanikiwa kujua maombi ya rehema na ukajua nafasi ya rehema kwenye kiti cha kwenye ufalme wa Mungu, utafanikiwa kuwa Mwombezi usio wa kawaida. Tunaposema hatusemi muombaji, tunasema muombezi, intercessor. We are not here to look for a woman who is ready to pray, but want to see that he will grow to become an intercessor. Yaani atakayefika kuwa mwombezi. Kwa nini mwombezi? Kwa sababu mwombezi inasaidia kuhakikisha ya kwamba kile kitu tunachotamani kitokee kwenye kanisa, kwenye nchi, kwenye mkoa, kwenye familia, hicho kitu kinatokea. Hello? Bwana asifiwe. Mnanielewa ninachozungumza? Ule waya haupo ndugu, tafute. Eh? Ule waya mweupe. Bwana asifiwe. Glory be to God. Thank you. Kwa sababu hii shule haitaki mzaa mzaa. Glory. Bwana asifiwe. So kuna maneno matano ambayo nataka niyazungumze. Yako maneno matano. Kuna neno unaweza andika alafu utaandika tafsiri. Kuna neno linaloitwa ujasiri au tunaita confidence. Kuna neno linaitwa rehema. Nataka nitakutafsiria haya maneno. Leo niko kwenye tafsiri, tutaona pale ambapo Mungu atatufikisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna neno linaitwa hukumu au judgment. Rehema maana yake ni mercy. Kuna neno linaitwa hatia. Hatia kwa maana ya guiltness. Alafu kuna neno linaitwa upatanisho kwa maana ya atonement. Kwa tutaanza na neno ujasiri. Tutaanza na neno ujasiri. Usisahau mahali tunatafuta objective yetu au lengo letu sio tu kumfanya mwanamke kuwa mwombezi, lakini kumfanya mwanamke kuwa mwombezi kutokea kwenye kiti cha rehema. Mnanielewa ninachozungumza? Wanawake mpo? Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, hata katibu kata hawezi kuyakubali. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia Ibrania mlango wa 4 mstari wa 16. Ujasiri, tuko kwenye neno ujasiri. Ibrania 4:16, Biblia inasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sasa sema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo utaona hiyo kutusaidia wakati wa mahitaji, hapo ndio matokeo, is a product of to be intercessory. Yani hapo ni pale mwanamke amekuwa mwombezi. Sasa matokeo yake tunaita anatusaidia wakati wa mahitaji, maana yake anatujibu. Lakini anasema wakati unaelekea kupata huo msaada, lazima uende kwenye kiti, anaita kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sasa tunapozungumza habari ya rehema ni nini? Ni uwezo wa kuja mbele za Mungu kwa uhakika. Tunaposema confidence au ujasiri tunamaanisha nini? Uwezo wa kuja mbele za Mungu kwa uhakika na imani. Tukiamini yeye husikia na kujibu maombi yetu. Uwezo wa kuja mbele za Mungu kwa uhakika na imani. Unakuja mbele za Mungu kwa uhakika, hauendi kwa kubahatisha. Unakuja mbele za Mungu Kwa uhakika. Sema kwa uhakika. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema uhakika. Kama vile watoto wetu au ulipokuwa mtoto, unapokwenda kwa baba yako, hujui kama amepata au hajapata. Watoto wetu huwa wanaangalia hiyo. Kwa mfano wale watoto wadogo, labda hujapata hata cha kuweka kununua chakula, anajali hiyo kitu? Si ataenda kukuomba, baba naomba hela, na wakati hajui kwamba pengine umesota na umefanya lakini hujapata hata cha kuweka mezani. Lakini mtoto hajali hiyo. Kwa nini? Sababu ana ujasiri kwamba wewe ni mzazi wake. Na sisi tunaye baba wa mababa wote anaitwa Yesu Kristo. Nasema tunaye baba wa mababa wote anaitwa Mwenyezi Mungu. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Angalia waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5 ule mstari wa 14 na mstari wa 15. Biblia inasema 1 John chapter 5 verse 14 to 15. Anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake hutusikia. Pale kwenye Ibrania tuliotoka kuisoma anasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti cha rehema cha Mungu tunaweza kukikaribia kwa sababu ya neema iliyopatikana ndani ya Kristo. Sasa anasema hicho kitu kinahitaji ujasiri. Tukikaribie, hakuna kitu ambacho shetani anaweza kukupiga nacho kama kuondoa ujasiri wako wa kwenda mbele za Mungu. Mnanielewa watu wa Mungu ninachozungumza hapa? Yaani unapokosa ujasiri wa kwenda mbele za Mungu, ujue tayari kuna kitu kimeharibika hapo. Na unasema Pastor Jesse unamaanisha nini? Kwenye hiyo waraka kwanza Yohana anasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake hutusikia. Na kama tukijua kwamba anatusikia, tunazo zile haja tulizomuomba. Kuna andiko lingine anasema hivi. Kwa hiyo inamaanisha ni nini? Hautawahi hata siku moja kupata kitu cha Mungu, majibu, kama hauna ujasiri, ule uwezo wa uhakika na imani. Sema uhakika na imani. Wangapi wamenielewa nilichozungumza hapa? Tafsiri ya pili ambayo nataka tuende, tutaona vitu vingine baadaye. Ni tafsiri ya rehema, neno rehema. Rehema ni nini? Nilikwambia maneno matano ambayo ni ya muhimu sana yatakao kusaidia. Rehema ni nini? Rehema ni huruma na upendo wa Mungu. Huruma na upendo wa Mungu ambapo hatuadhibu ipasavyo kwa makosa yetu, bali hutupa neema na msamaha. Ni huruma na upendo wa Mungu. Ni rehema nini? Ni huruma, kuhurumiwa na Mungu. Ni upendo, Mungu kutupenda. Huo upendo na kuhurumiwa kuna msukuma Mungu kiasi kwamba anaona kuna makosa uliyafanya, lakini kwa sababu umechukua hatua ya kwenda kwake kupitia kile kiti cha rehema, kinachotokea Mungu alitakiwa akuadhibu, akupige fimbo, akupige kibao, akusambaratishe. Lakini Mungu wa ajabu, kwa sababu umejua namna ya kuendea ile madhabahu ya Mungu kupitia mlango wa rehema, rehema inazalisha kitu kinachoitwa huruma ya Mungu, inazalisha upendo wa Mungu ambao unasababisha ile hasira ya Mungu Iliyokuwa ikupige wewe, Mungu anaiondoa kwa sababu ya neema yake na msamaha alioutoa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Sema tuko darasani. Tuko darasani. Mimi naweka msingi uzani, najua hapo kuna watu wa mafuta ya kueleweka. Mimi semina hii Mungu ameniongoza ni kupige shule ili ufike pale ambapo inatakikana ufike. Wangapi wanatamani kufika mahali ambapo Mungu anatakiwa kufika? Amen. Angalia Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 22 na 23. Maombolezo, Lamentation au Maombolezo, mlango wa 3 mstari wa 22 na 23. Biblia inasema hivi: ni kwa rehema za Mungu au rehema za Bwana kwamba hatuangamii, kwa huruma zake kwa kuwa huruma zake hazikomi, kila asubuhi ni mpya. Kila asubuhi ikiamka ni mpya. Kwa nini ni mpya? Kwa sababu kuna mtu ambaye amejua Mungu ni Mungu wa rehema. Anasema kwa rehema zake ndio maana hatuangamii. Hello. Wangapi ni mashuhuda kwamba tuko hapa kwa sababu ya rehema za Mungu? Yes. Angalia Efeso mlango wa 2. Nakusomea leo, nakusomea maandiko mengi kwa sababu nataka hii idea ikiingia ndani yako tupate mwanamke mwombezi ambaye ataigeuza hii dunia katika jina la Yesu. Wangapi wanatamani kuigeuza hii dunia imjue Yesu? Glory be to God. Efeso mlango wa 2 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Ni mwingi wa rehema. Ni mwingi wa rehema. Andiko lingine linasemaga yeye ana rehema elfu elfu. Ukishasikia neno rehema ujue ndani yake kuna upendo wa Mungu, ndani yake kuna huruma ya Mungu ambavyo vilikuwa vikupige siku ile au jambo hilo ulilokuwa ukilifanya kinyume cha mapenzi ya Mungu. Lakini ulipoenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, ninaomba unisamehe, rehema ya Mungu ilipita saa hiyo hiyo kwenye maisha yako. Maana yake nini? Ilikuwa ikupige wewe, lakini haitakupiga kwa sababu umejua namna ya kutumia ule mlango. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Twende kwenye neno la tatu. Leo sitaki kuingiza kwenye theolojia kiundani, labda kesho tutaangalia kama tutaangalia hiyo kwa mtazamo wa kitheolojia. Hapa mimi nakupa kwa mtazamo wa tafsiri ya kibiblia. Hapo nakupa kwa mtazamo labda wa kitheolojia, tutaangalia pengine. Bwana asifiwe. Neno la tatu ni hukumu au judgment. Neno hukumu inahusu au inamaanisha nini? Inahusu uamuzi wa haki ya Mungu. Uamuzi wa haki alionao Mungu, ambapo anatoa wa kutoa adhabu na au thawabu kulingana na makosa yetu. Kulingana na makosa yetu. Tunaposema Mungu atahukumu dunia siku moja, maana yake ni nini? Hii ni adhabu ya haki. Ndani yake ni uamuzi wake wa haki unaomfanya atoe thawabu. Thawabu ni malipo kutokana na makosa yetu, dhambi zetu. Kwa nini tunatanguliza kuweka neno au kwa nini nimeweka neno haki? Yeye afanyi, hawezi onea mtu. Kwa hiyo tunaposema Mungu anahukumu mahali au ataihukumu dunia, ujue ndani yake Mungu ni Mungu wa haki.
Ni Mungu wa haki, lakini ana hasira, na siku moja lazima atoe hukumu juu ya kila dhambi ambayo haijatubiwa mbele za Mungu. Mnanielewa ninachozungumza? Sema haleluya. Kwenye kitabu cha Ibrania 9:27 tunaona na Warumi 2 mstari wa 5 na wa 6. Warumi 2 mstari wa 5 na wa 6, alafu na Waebrania 9:27. Tuanze na Ibrania 9:27. Biblia inasema hivi: na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Baada ukishakufa hakuna tena namna unaweza pata nafasi nyingine. Sawa, Biblia inasema baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Ukirudi ni yani hiyo sisi tunasema rehema ya Mungu ya hali ya juu sana. Kuna watu walipata hiyo neema, lakini Mungu alikuwa anawatafuta kwa ajili ya kuhubiri Injili. Nimewahi kuona hiyo, mmoja ya profesa mmoja alikuwa atheist, alikuwa haamini Mungu kabisa, akarudishwa baada ya kuwa ameenda akamkuta Mungu anamsubiri, akakumbuka sala ndogo aliyojifunza sijui Sunday school ndiyo iliyomsaidia akapata rehema, na akaahidi kwamba akirudi atafanya kitu, na kweli leo ni mhubiri. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa? Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Sasa Biblia inasema na kama vile walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Maanake Mungu atatoa adhabu juu ya kila dhambi ambayo imetendwa na mtu yeyote. Angalia Warumi 2 anasema mstari wa 5 na 6, kwa kuwa kwa ugumu wako na moyo wako usiotaka kutubu unajiwekea ghadhabu kwa siku ile ya ghadhabu, kwa siku ile ya ghadhabu, maana ile siku ya hukumu na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameelewa maana ya hukumu? Neno lingine ambalo nitaka tulione ni hatia au guiltiness. Ni nini maana ya hatia ndani ya moyo? Hatia au hatia ni hisia ya lawama au kujua umekosea. Hisia inayofanya ulaumiwe ndani ya moyo wako. Ni hisia ambayo inafanya ulaumiwe ndani ya moyo wako. Halo? Alafu hiyo hisia inakufanya ujue kwamba umekosea, ambayo inaweza kupelekea toba au kuungama au kutubu na kurekebisha maisha, au ufikie mahali umetubu lakini bado hiyo hisia iendelee kukaa ndani ya moyo wako. Mnanielewa ninachozungumza hapo? Hisia ya kulaumiwa ndani ya moyo, au tunaweza kusema mazomeo. Hisia ya kulaumiwa au mazomeo ndani ya mtu, ambayo yale mazomeo yanabaki ndani. Sasa inaweza kukupeleka kwenye kiti cha rehema au ikakufanya usiende kwenye kiti cha rehema. Kwa nini? Kwa sababu kila mara hiyo hisia inakufanya kwamba wewe hufai, wewe una lolote, wewe hamna mahali utakapokwenda, wewe Mungu hakupendi, wewe una nafasi mbele za Mungu. Kwa hiyo unakuwa na hiyo hisia ndani yako, na ikishaota mizizi ndio huwa inazaa vitu mbalimbali. Leo labda naweza sivitaje hapo, lakini ukiona mtu anapata ma stress, anaenda anajiua, anapata nini? Kwa sababu hajajua namna ya kupambana na hiyo hisia ndani ya mtu, inakuwa humu ndani. Pengine hata wakati mwingine watu waliokuzunguka hawaioni, lakini unayo ndani, iko imezama, imejikita Ndani ya moyo. Hello. Sasa hiyo hisia, mimi kilichonisukuma kuja leo sio ile hisia ambayo imekuwa inakufanya unaenda mbele za Mungu unatubu na inaondoka. Nazungumza na wanawake ambao bado wanaishi na hizo hisia za kulaumiwa ndani ya moyo. Moyo wao umejaa, hawana tena ujasiri, hawafurahii tena wokovu, hawana tena namna ya kusimama na kuwa sababisho la wokovu kwa watu wengine, hawana tena. Walikuwa waombezi wazuri, hawaombi tena. Matokeo yalikuwa ni makubwa, wakiomba hawayaoni tena. Kwa nini? Kwa sababu na wakianza kutafuta tafuta, hawaendi kurekebisha, wanabaki kujilaumu. Hao ndio Mungu amenituma kwa ajili yenu. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu amemtuma Pastor Jesse kwa ajili yako kwenye hii conference na wale wanaotuangalia. Hello. Bwana asifiwe. Angalia Zaburi ya 32 mstari wa 5. Hisia ya lawama au guiltiness. Na mkumbuke kule juu tulisoma ya kwamba ikiwa twende mbele za Mungu kwa ujasiri. Sasa hisia hii ni sumu ya ujasiri. Kwa sababu ujasiri ni component, ndio kitu cha muhimu kinachokufanya kwenda kwa Mungu. Lakini wakati ambapo ujasiri umeondoka, ujue sumu iliyoua ujasiri ni hizi hisia za kulaumika ndani yako. Tunaita guiltiness. You are judged ndani. Shetani anataka akubanie hapo kiasi kwamba usiwahi hata siku moja kuvuka kwenda upande wa pili. Kwa nini? Kwa sababu anajua jinsi ambavyo wewe ni hatari, ni mwanajeshi hatari wa kiroho. Sasa kwa sababu aliwahi kukupata siku moja, anakukumbusha hicho kitu kinaendelea kuja, kinaendelea kuja. Pengine tuweza kujifunza kesho, tutaona labda pengine hizo dalili mfuatano zinazofanya mpaka mtu anafika mahali anakosa, unakuta mtu amerudi nyuma kabisa. Hello. Lakini wewe kongamano hili la saba linauona mwanzo mpya kwenye maisha yako. Inasema ninaona uzao mpya kwenye maisha yako. Sema ameni yenye nguvu kama unaamini. Sema haleluya. Angalia kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 5. Angalia Zaburi ya 32 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: nalikujulisha dhambi yangu, mtunga Zaburi anaomba haya, Daudi. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha uovu wangu. Nalisema nitaziungama dhambi zangu kwa Bwana, nawe ukaisamehe hatia ya dhambi yangu. Sio tu ukasamehe dhambi yangu, lakini usamehe na hatia. Zile hisia, unaweza kuwa umesamehewa dhambi, lakini hisia zako hazijasamehewa. Yaani kuna namna bado hizo hisia za kulaumika, za kuhukumiwa ndani bado zinaendana na wewe hata kama umechukua wiki nzima kuungama na kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Na nielewa ninachozungumza watu wa Mungu. Tuko pamoja au nimeshawaacha barabarani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usisahau kule kiti chetu cha rehema pale. Angalia Warumi mlango wa 3 mstari wa 23. Huyu Daudi anasema, na alikujulisha dhambi yangu, sikuficha uovu wangu. Nikaziungama dhambi zangu na ukanisamehe hatia ya dhambi yangu. Kwamba dhambi sio tu kama dhambi. Dhambi huwa inalenga kubomoa uhusiano wako na Mungu. Na inaubomoa kwa namna gani? Inaanza kuondoa ujasiri wako mbele za Mungu. Ndio maana usicheze na mtu ambaye Bado anarudi kwa Mungu hata kama amemkosea Mungu, na anajua namna kuomba rehema. Huyu ni dangerous. Mungu anaweza kumsamehe tu akamchukua akamwambia wewe kila siku acha tu nikuchukue. Lakini huyu shetani akishajua hujui siri ya rehema ya kuomba msamaha ili Mungu akuondolee hiyo dhambi, lakini aondoe na hatia. Anachokibana, anachokifanya shetani huwa anaanza kuendelea kukumbusha hizo kumbukumbu. Unajua, ghafla tulikuwa tunakuona ukiomba, ukiutafuta uso wa Mungu, ukimwomba Mungu na mambo yanatokea, hatuoni tena ukifanya hiyo, kwa sababu ndani kuna kitu kina hukumu ndani. Unanielewa ninachozungumza? Halo? Wangapi wananielewa ninachozungumza? Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia Warumi 3:23. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia Warumi 3:23 anasemaje? Kwa maana wote wamefanya dhambi, angalia, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Moja ya kitu dhambi inafanya huwa inapunguza utukufu wa Mungu. Unaweza kuwa unaendelea kuimba kwaya, unaweza kuendelea kuomba, unaweza kuendelea kuimba, kuhubiri, watu wanakujua kama mhubiri maarufu, lakini ndani yako utukufu wa Mungu unaondoka. Sababu Mungu ni mtakatifu. Utukufu wa Mungu haurudi eti kwa sababu wewe unahubiri sana. Sikudanganya. Utukufu wa Mungu unarudi wakati umetengeneza na Mungu, na ile lawama imeondoka. Na ndio maana leo tuna watu wengi wako kwenye free gear, mserereko. Wale wa Kenya sasa wakatafuta dictionary. Mimi siwezi kuomba msamaha kwa ajili yao. Wanatafuta mserereko, yani gari ile mbovu, lakini kwa sababu haina mafuta, lakini unaipeleka kwenye mserereko, kwenye mteremko, inaanza kuserereka kwenda kule mwishoni. Nimejaribu kuwatafsiria ili waweze kuelewa. Na watu wengi wanaishi, kwa nini sio waombaji wenye matokeo? Wanaishi kwenye kuserereka, wanaserereka kwenda mwisho, lakini ngoja waje apande mlima. Ndio maana kwenye Mithali 24:10 anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu yako ni chache. Kwa nini? Kwa sababu ghafla, sio kwamba maisha hayako kwenye mserereko tu wakati wote. Kuna wakati utapanda, kuna wakati utashuka. Na ndio maana wahubiri wote wanaomjua Mungu na wenye mahusiano na Mungu hawana kiburi ndani yao. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua ya kwamba hapo wamefika imegharimu rehema za Mungu. Hiyo rehema imeenda kuchomoa hatia. Wanatumika kwa sababu Mungu kwa hiari yake na neema yake ameondoa ile hukumu ambayo walistahili, na Mungu ameipeleka kwingine, na yeye Mungu amemsamehe. Sijui kama ninaongea na washindi hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Tuangalie neno la mwisho linaitwa upatanisho. Neno la tano. Nilikwambia leo ni tafsiri. Kesho tutaingia ndani. Neno la mwisho ni upatanisho au atonement. Upatanisho ni nini? Ni urejesho wa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Urejesho. Urejesho wa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu kupitia kifo cha Yesu msalabani. Sema urejesho. Hello? Sema urejesho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hello? Kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi, ule mlango wa 17 mstari wa 11. Angalia Mambo ya Walawi Mlango wa 17 mstari wa 11 anasema kwa kuwa uhai wa mwili umo katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Sema upatanisho. Upatanisho manake ni urejesho wa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa Mungu aliteua damu. Wakati ule aliteua damu ya wanyama, kwa sababu damu imebeba uhai. Kulingana na hiyo Walawi, imebeba uhai ndani. Kwa Mungu aliteua uhai ulio ndani ya hiyo damu ili ikitumika isababishe upatanisho. Hapa anasema kwa kuwa uhai wa mwili umo katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Sasa ukumbuke lile andiko ambalo tulisoma ya kwenye kile kitabu cha Walawi kule juu. Unakumbuka Musa alipewa maagizo kwenye kitabu cha Kutoka ya kwamba aende na damu ainyunyize kwenye kiti cha rehema. Na kwenye Ibrania anasema na tukikaribie kiti cha neema ili tupate rehema, maanake tusamehewe. Halo? Halo? Mnanielewa ninachozungumza hapa? Kwa ule uhai ndani ya damu, na ndio maana ni mbaya sana unapofanya ibada ya damu kumwagika, kama kutoa mimba, kupigwa chale, kumwaga damu isiyo na hatia, inajenga agano kwa sababu ya ule uhai. Ndio maana kwenye Ibrania 12:24 inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Habili. Kumbe ile damu ya Habili bado ilikuwa inanena. Hello? Bwana asifiwe. Tuko live kwenye Facebook au la? Mnanielewa ninachozungumza hapa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kesho nitaingia ndani kama nitapata muda nikuonyeshe. Musa anapewa maagizo, turudi hapa. Anaambiwa ili uweze kufika kwangu nikupe majibu, niseme na wewe, lazima upitie kwenye kiti cha rehema. Na hiki kiti cha rehema unapataje? Unachuma namna gani ile rehema kutoka hapa? Inachuma kutokana na damu uliyoimwaga kuelekea kwenye ile rehema. Unajua maana ya damu? Maana yake umeungama na kutubu dhambi zako. Ile damu ya Yesu inanena mema kuliko ile Habili. Kwa hiyo inakusamehe, inakusafisha. Kwa hiyo ile ghafla ile damu ya Yesu inakufikisha kwenye kiti cha rehema. Sasa Mungu kwa sababu ana hasira hawezi zungumza na wewe kwa sababu wewe ni mchafu. Lakini kwa sababu umejua vitu alivyoviteua, alivyoviweka ili vikufikishe kwenye kiti cha rehema na masamaha, ile damu ukajua namna kuitumia. Wana wa Israeli walikuwa wanaweka mikono juu ya ile mnyama, dhambi zao zinaenda kwenye yule mnyama, ile damu inamwagika, inaenda inapelekwa kwenye madhabahu, ndio dhambi zao zinafunikwa. Ile hasira ya Mungu inaepushiliwa mbali. Mwombaji ambaye amefanikiwa ni yule anayejua hiyo siri niliyowaambia hapo. Hujaijua, kesho labda nitaingia ndani zaidi, hutawahi kupata mapatanisho aina yoyote. Utakuwa unapoteza muda kwenye maombi. Ibrania 9, Ibrania 10:19 anasemaje hapa Ibrania? Kusomea hapa andiko. Haleluya. Umepata kitu? Angalia Ibrania 9, I mean Ibrania 10, sorry, mstari wa 19. Angalia anachosema hapa. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri, sema ujasiri, wa kupaingia patakatifu. Kumbuka kule tulikotoka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa nini anasema hiyo njia? Njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Na kwa kuwa tuna kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, yani Yesu. Angalia mstari wa 22. Na tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilizo wa imani, hali tumenyunyiziwa moyo, tuache dhamiri au kuhukumiwa. Dhamiri mbaya, tumeoshwa miili yetu kwa maji safi ambayo ni damu ya Yesu. Alafu anasema mlishike sana ungamo hili. Manake hiki ndicho kitu cha kushika. Mimi sijui upande wako wewe unaona kitu gani. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako pale. Oh, rabashaka baba. Kuoshwa kwa damu. Tutaka tuimbe huo wimbo, kuoshwa kwa kusafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Wangapi wanatamani kuimba hiyo damu? Haleluya.
Kuoshwa kwa damu
Oh, kwa damu. Nyanyua mikono yako juu. Kila mmoja simama.
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa,
Kwa damu
itutakasayo,
Kasayo ya
ziwe safi
Ziwe safi
nguo
mikono yako juu.
nyeupe,
umeoshwa kwa damu,
umeoshwa kwa damu ya kondoo.
wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Rehema, rehema bure tumemwagi, tumeoshwa, tumeoshwa,
Damu ya kondoo,
kuoshwa,
kuoshwa
kuoshwa,
na damu
itutakasayo damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, tumeoshwa, tumeoshwa,
Unajua ndani ya moyo wako, unajua ndani ya moyo wako unatamani kutengeneza na Mungu. Sogea hapa mbele kwenye madhabahu, unaweza piga magoti, unaweza au hata ukasimama huko uliko, fanya uamuzi. Natamani tumie hii chance kwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu aweze kuachilia rehema zake kupitia ile damu ya mwana kondoo. Biblia inasema afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa, lakini aziungamaye yeye atapata rehema. Nenda mbele, kama unaweza kuja hapa mbele ukazama mbele za Bwana, acha Mungu ataweza kukusaidia, au ukasimama pale ulipo. Tutapenda kuongoza sala ya hii la mashaka baba mama kuoshwa.
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa,
Wale ambao kama unajua umekuwa ukisumbuliwa na roho ya kuhukumiwa ndani, kimbia hapa mbele, sababu haya maombi yanakuhusu sana. Nataka kuendelea, lakini nasikia kuna roho Mtakatifu ananiambia kuna watu mnasumbuliwa na roho ya kuhukumiwa, imekukosesha ujasiri. Kimbia hapo mbele. Inawezekana sio wengi, labda inawezekana mmoja au wawili. Wewe nyanyua mikono yako juu. Sema, Yesu, ninasimama mbele ya damu, mbele ya kiti chako cha enzi
Ee Yesu, nasimama mbele ya kiti chako cha enzi
kilicho ndani ya ulimwengu wa roho, tokea kwenye hii madhabahu.
kutoka kwenye hii madhabahu.
Ninasimama na damu ya Yesu.
Nasimama kwa damu ya Yesu, maana ulisema
Maana ulisema kwenye Ibrania 10 ule mstari wa 19, tukikaribie kiti chako cha enzi kwa ujasiri kwa damu ya Yesu.
kwenye Ibrania 10 karibia kiti chako cha enzi kwa ujasiri, kwa damu ya Yesu.
Nami nasogea mbele zako kwa damu ya Yesu.
Nami nasogea mbele zako kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unirehemu na kunisamehe yale ambayo nimekukosea, yale niliyokutenda dhambi, yale niliyokufanyia uovu na makosa na uasi.
Naomba unirehemu na kunisamehe yale ambayo nimekutenda, yale niliyokufanyia uovu kwa makosa na uasi.
Ninaomba unirehemu leo hii katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaomba unirehemu leo hii katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu
Inasogea kwako e Bwana.
nasogea kwako najua ya kwamba nimetumia
Inajua ya kwamba nimetumia nguvu zangu, nimetumia uwezo wangu, lakini nimegundua siku ya leo ya kwamba unacho kiti cha rehema, unacho kiti cha neema, mahali ambapo unaweza kupata rehema na neema.
uwezo wangu, lakini kwamba unacho kiti cha rehema, unacho kiti cha rehema, mahali ambapo nitapata neema na nasogea kwako ee Bwana, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Inasogea kwako e Bwana, inaomba unisamehe katika jina la Yesu. Haya, sasa nena mbele za Bwana, unaweza omba, unaweza mlilia Mungu. Endelea kuomba, mwambie Mungu akusamehe. Kiti cha rehema kinafanya kazi wakati ambapo unaungama na kutubu.
Tasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe
Endelea kuomba.